Lil nani?
English,
Oh.
To France,
Oh.
Proof. How can I lose mine?
Why is he doing his mouth like that, bana? What's the Khaligraph?
To the DVS,
I can't even hear what he's saying, man. Kuna mtu anasikia kenye msee anasema? Hebu tu play hii video one more time.
Oh. Oh.
Bana, hata Lil Baby. Lil Baby tunasikia Kenya anasema, huyu msee anasema nini? What is he saying? I'm just hearing, hey, silly chick, a house in Paris, sijui nini nini. Like, bro. Cheki vile amekunja mdomo, ungefikiria angeshikwa na stroke ya shock. Amekunja mdomo ni kama kuna stroke ya haga bwana. Like what's going on, man? Upcoming and you rap like that? Ai, z. Upcoming. Hey, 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 upcoming lazima ukuwe brutal bana, ukuwe vicious, ukuwe creative, ukuwe heartless, ukuwe like ready to do everything. And you coming up with some, like going to the stage with someone else's style, it won't cut it, man. It won't cut it. They say fake it until you make it, but wewe ushachoma, man. Me, I'll just keep it real with you, man. Ai, imagine if this guy is your friend and unamwonanga akirap hivyo, na ukimwambia, hey, there's no way you're getting out of the ghettos with your rapping style now, and by chance tu kimungumungu wa make it, wewe sasa ndo utakuwa the ops. They don't wanna see me win. Atakuwa anaongea kama DJ Khaled. They did not believe in us, but God did. God did. They did not believe in us, but God did. Eh? Fake friends. Umekuwa fake friends tena. Na msana rap hivi. Eh? Imagine umechukua loan, umpeleka mse studio. Alafu unasikia hivyo ndo ana rap. Eh? I'm just fucking bro. Weza kukula ubare. Eh? Mumekata kashamba home ati msende jiji kujaribu maisha. Mumpeka capital maybe amesema nenda kufanya biashara sijui nini nini, alafu mnamuona kwa talent show akifanya vitu kaa hii, man. God damn with your money, man. Hizi ni kupea mtu blood pressure. Imagine if this guy is your friend, the kind of pressure that will be under. Like, na uko ule mse mwenye wewe, yani una ile roho ya kuambia mse ukweli, like bro, you will be in trouble. This guy, your friend, and you don't have a backbone, like you can't tell him the truth. Aye, you will have to put up with a lot of shit, bana. You'll have to put up with a lot of shit. Like a lot, a ton. Bro, mse anarap hivyo. Aye. You will suffer, man. Honestly, you will suffer. You will suffer. The guy, alafu I make it. Atoke block kibahati bahati. Ha, na ulimwambianga ukweli ukamwambia wewe naye kurap zi. But if you're a good friend, lazima uambie tu mtu ukweli. Achukue vile atachukua. Hata akunje mdomo mpaka ifike huku. Wewe mwambie ukweli, mwambie bana bro, you can't rap, man. You can't rap. Change your style of rap, man. Change your lyrics, change how you write, change your style. Kwa huyo msanii mmoja mwenye amekwama na hiyo style, kila ngoma akitoa ni hiyo style moja tu. Tunamjua.
Sana kam ana sound ka, anyway, I don't want to hate. Kuna huyu msanii mmoja, flow ni ile ile, lyrics ni zile zile za 1992, na somehow kila akitoa ngoma inapata views. Sijui ni kina nani wanaochingi hizo ngoma, but anyway,
So my dog ate.
who knows?